Wewe ambaye uliomba na ukafunga na Mungu akutimizie kile kilifanya ufunge. In Jesus name. Niwaambie wapendwa, ndoa hazitakosa kuvunjika ikiwa mmoja, aidha mke ama mume, atapokea hekima. Na niwafunze kitu kimoja. Kanisa zimebadilika sana. Sio kanisa zote zinapeleka watu mbinguni. Sio kanisa zile unaona umati unafuatana unasema ati mchungaji mahali amekanyaga, te watu wengine te wanakuja wakitaka kukanyaga hapo. That is idol worship. Ucio ni uhoi wa mĩhianano. Na huko ndio watu wametoroke, hata huko ndio wametoa. Nikafunza watu asubuhi discipleship class, nikawaambia Yesu alikuja kuleta injili moja. Tubuni dhambi kwa sababu ufalme wa Mungu umeku. Message of repentance. Utaenda kwingi uambiwe umefanya harusi ya kanisa na hujawahi okoka, wewe ati umeenda mbinguni. Nakwambia unaenda jehanamu. Harusi haijawahi fanyika, ni harusi, si harusi ya kondoo wa Mungu. Hiyo ni harusi ya mke na mume, na zinaisha, tumeona zikiisha. Kwa hivyo ikiwa hiyo ndio ticket, let me tell you, you were deceived, you are ulidanganywa. Nikakwambia my landlord, kanisa lile alikuwa akishiriki, alikuwa mzee wa kanisa na alikuwa treasurer wa bar. Anatoa pombe kupindukia, akienda kanisa ndiye anapeana Holy Communion. Nikamwambia unadanganywa na huyo mchungaji, kile anataka ni pesa. Tukakosana na yeye. Jane is a witness. Alipookoka akaenda akaresign kuwa mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nikasikia habari nyingine jana ati kuna watu wanasema kanisa za kiroho ndio ukihubiri utakatifu ati watu hawatakuja na pesa haitakuja, ni ciage guka. Ni heri kukufa uende mbinguni kwa sababu hata ukikaa miaka ingine 50 utakufa. But I will preach the living God, the true gospel. Uifurahie, ikufurahishe, ukose kufurahia. Hata Yesu alihubiri habari njema na wakachukua mawe wamupi. Bwana asifiwe sana. Wakati umefika wa kupreach the true gospel. Ikiwa uko na pepo, ninakuambia uko na pepo. Haya, Bwana asifiwe sana. The time has come. Na ndio sababu unaona baraka za Mungu na zile unaona baraka zingine watu wako nazo ni za fake. Wakaambiwa sasa tendeni miujiza ili ufike kiwango ya kutenda miujiza. Kuna watu wanaenda hata wahuduma wengine kupata nguvu za ushetani, ili ukifanywa hivi unakuwa confused kwa mawazo. Ambia jirani, elewa kuwa ndani ya roho. Lakini utakuwa ndani ya roho aje ikiwa hujafunzwa? Waweza kuwa daktari, hujaenda shule ya kufundishwa udaktari. Ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Hii mwathani ya gosho. Kuna wakuja hata hakuna hawakufunga hata hawakufasti, kwa sababu ni wale wanakuja kanisa siku moja kwa mwezi. Mungu akuhurumie ili ujielewe. Kuna wengine hawakufunga kwa sababu umekuwa tourist wa makanisa. Leo ukiwa hapa, kesho uko kwingine. Nakusihi, ikiwa ni hapa uwe hapa, ikiwa ni huko kwingine uende na utulie hapa. Amekuachilia kwa baraka. Haya, Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe. Na nimekuachilia kwa baraka, maana hutabarikiwa. Hiyo inaitwa spiritual prostitution, ukahaba wa makanisa. Haya, Bwana asifiwe sana. And if I ask you, who is your father? Baba yako ni nani? Haleluya. Wewe huna baba. Hey, Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Nikugusie maana sababu gani tunafunga ili uelewe. Tupatie neno la Mungu nikufunze na Bwana asifiwe sana. Basi wagita sitasahau tena. Nataka tusome maneno kadhaa na nikufunza, nitafunza haraka sana ili tuelewe maana ya kufunga vile Yesu alisema. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mathayo 17:21. Hii ni ukitaka kuipatia ujumbe prayer and fasting. Mathayo, tunataka kukufunza vitu. Sababu gani Wakristo wanakaa wakiwa wamefungwa? Na asubuhi tukasoma tukaona Paulo alikuwa amezuiliwa na Mungu alikuwa ameachilia baraka zake, lakini hakuenjoy baraka zilizuiliwa. Kwa hivyo Mkristo aweza kuwa ni Mkristo na amefungwa. Agaceru tũrĩ onawe kweli kana nĩ gaceru ũrĩa wĩnyita nĩ Kristo akwĩnyitagĩria ũguo agaceru. Igua rĩu mwaki wa injili. Tupatie Kizungu, nimeona Kiswahili inanisipeleka. Najua ni vizuri kusoma. Nataka tushike vizuri.
Yasema kwamba Matthew 17:21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pepo za aina hii haziwezi zikatoka kutoka ndani ya mwili wa mtu. Haziwezi zikatoka kwenye ndani ya boma. Haziwezi zikatoka kwenye watoto. Bwana asifiwe sana. Yaani pepo za aina hii haziwezi zikafanya hiyo boma ipate utulivu. Zinaondolewa na kufunga na kuomba. Ambia your neighbor, neighbor, kuna mapepo haya hutawahi shida ukiwa Mkristo wa kawaida. Maana Yesu akaambia wanafunzi, mapepo hiyo itatoka tu wakati ule utajinyima chakula, ufunge na uombe. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo. Kuna magonjwa hayatawahi ondoka kwa mwili, itaondolewa tu na prayer and fasting. Bwana asifiwe sana. Hata ung'ang'ane, hata uwe mzee wa kanisa au uwe mchungaji, kuna mapepo na ni Yesu alisema hii itaondolewa tu, sio machozi. Itaondolewa tu na kuomba na kufunga. Kwa hivyo wale wanasusia prayer and fasting wanajitabiria kaa ukiwa kwenye kifungo cha shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana nisikize, Bwana asifiwe sana. Kuna hali nyenyeta kwenye maisha yako na wewe unaendelea kukula na kunywa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Neno la Bwana linasema na kuona akiwa Ngai ti kũrĩa na kũnyua. Ufalme wa Bwana, ufalme wa Bwana sio wa kula na kunywa. Ufalme wa Bwana ni wa utakatifu. Ambia jirani, ambia jirani, ndũngĩikara waganu-inĩ. Huwezi ukakaa na dhambi, huwezi ukaweka chuki kwa moyo wako, huwezi ukasusia maombi, huwezi ukasusia ushirika wakuja kukubaliana fasting na ungojee mapepo ingine iondoke. Haleluya! Yesu arĩ Ngai, na hata akiwa Mungu akasema mapepo ingine itaondoka kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Elewa, ndiye unaona kuna Wakristo wengi wamefungwa na hawatafunguliwa mpaka wakati ule watafanya kama neno la Bwana. Mwathani agocwo. Wewe ulidhani ni mchezo tunacheza. Ni wewe ulicheza na hatima yako, ulicheza na mwili wako, ulicheza na jamii yako, ukacheza na maendeleo yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani agocwo. Yesu mwenyewe ukisoma Luka 4, Luka 4, Yesu hakushinda shetani na alikuwa mwana wa Mungu. Alimshinda shetani, alifunga 40 days and 40
Night.
Hapo hakuna imani. Yesu na alikuwa Mungu, alikuwa Mungu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Yesu maisha yake ilikuwa ya maombi.
Ilikuwa maisha ya kufunga. Na Yesu ili amshinde shetani, hakushinda shetani na kumwambia imeandikwa tu. Alishinda shetani kwa kufunga 40 days and 40 nights. Ambia jirani, huyo alikuwa Mungu. Na wewe ni mwanadamu. Wewe ni nani anafaa kufunga? Ikiwa yeye alifunga, wewe unastahili kufunga kiasi gani? Lakini shida ya kanisa ya siku hizi ni kanisa ya watu wanaopenda kula, kula, kula asubuhi, kula saa 6, kula sose, kula mutura. Ona uria ũrũkĩirio mbĩri, wandĩkĩtwo harĩa mbĩri-inĩ. Ndio unaona wengine mkiwa mahali kama hapa kukimbia, mikutanoni kukimbia, anarudi anakimbia. Nĩ kuria. Kuna magonjwa hayatoki kwa mwili wa mwanadamu. Pepo hizo za magonjwa zinashindwa na kufunga na kuomba. Wewe ukaokoka 1990 na hata saa hii wewe ni mama wa kukwaswa ovyo ovyo, umepagawa na pepo na you need deliverance. Elewa, we muohe we na ndũrĩ wagimara. Wewe ni mwanaume unapatikana kanisani once in a month, we ndũĩ Ngai ona ndũrĩ wamũigua, tondũ rĩrĩa Jesu acera kuohorana, we ũkoragwo wĩ thabarĩ-inĩ. Wachana na chama. Haya, Bwana asifiwe sana. Yesu aliye mwenyewe alitufunza kuomba. Na ikiwa wewe na mimi ni Wakristo wa halisi, ni lazima tuishi maisha ya Ukristo. Haleluya. Sio tukiambiana kuomba, wewe huwezi ukafunga hata siku moja. Ona tũngĩkũigĩrĩra magũrũ, umevunja principle ya ufalme. Ndio unaona mtoto akimaliza, akisipomaliza mpaka standard 8, akipotelea standard 5, hawezi akarudishwa 6, anaambiwa rudi. Ũgũtũra ũcokeraga nginya rĩ we. Haya, Bwana asifiwe. Ninaona wengine wanalala, ndukamake nĩ kuohwo wĩ muohe. We umefungwa. Kama ni kukula tunakula hapa, ungekuwa ukiwa na furaha. Rehe kengũthe nengereria nĩkĩo ũtananyokera, no tondũ rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai, we rĩu ũraigua kũhinga maitho. You need deliverance. Nĩ ũrenda kuohorwo hakiri, kuohorwo mwĩrĩ, ona kuohorwo kĩmahoya. Wewe ni mmoja wale walishughulikia mali usiku, ukashughulikia asubuhi, ona ranji ndũnamĩohera. Yesu akasema, niko na uwezo wa kufungua, niko na uwezo wa kushinda mapepo yote, lakini kuna kazi yako ya kufanya. Ni lazima wewe ufunge na uombe. Wacha kutuletea shida hapa. Hiyo pia mke wangu wananinyang'anya kila kitu. Haleluya. Hii ambia jirani, hiyo pepo ingeliondolewa zamani. Ni wewe ulikuwa mzembe wa kufunga na kuomba. Ukiangalia tumbo yangu, kweli nilikuwa mahali sikufichi na nilikuwa na watu. In fact hata tulipofika Meru Sunday nilienda. Mke wa mchungaji mmoja, rafiki ya Jena, aliniambia, Bishop, na ujue kwa Nikirote nilioda tukiwa Nairobi, kuku iwekelewe yani ya kienyeji. Mimi nikaambia walipo book, nikawaambia mimi hata huku silali. Akaniambia hatukujui ukiwa na fujo za kutolala kwa Nikirote. Juu ni mimi niliombea Nikirote akaokoka. Biashara hiyo ni mimi niliombea Meru ikiwa boma ya mtu. Saa hii hata president akienda atalala huko. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikiwaambia huko hata nitalala bure, mimi wanaambiwa wote mchungaji yake haiwezi kakosa, nyinyi endeni mkatafute. Wakashindwa ni nini nasema silali huko. Juu alisema aliwekesha kuku akiwa Nairobi. Na tulisema hii mambo tu achane nayo wiki hii. Sasa nikaenda nikaambia driver tuende. Tulipoenda simu, ulienda wapi? Wengine bishop ulienda, mtu reverend ulienda wapi? Kaambia tunakuja. Nikaambia driver tuende na wewe. Tulipoenda nikaambia yangu driver ndiye anakula.
Kwani siku hizi umekaa namna gani? Nikamwambia basi mnataka muambie ninaomba. Basi ninaomba. Ambia jirani, hata kuku ukiona ikimetameta wakati wa prayer and fasting, wachana naye. Hata hiyo ijue unafuga. Bwana asifiwe sana. Fasting ni kukataa mali wakati ule ziko, na wakati wa kufunga na kuomba majaribio nilianzishwa na kuku ya kienyeji. Driver akaniambia ndio nakupenda wewe mchungaji, wewe si kama wachungaji wale wengine. Si unaona sasa vile tumeshughulikia. Na juu huko hata chai hatulipishwi tukiingia. Ni ngumu sana nilipishwe. Sijawahi lipishwa hata matunda. Nikaambia, nikaagiza, na unajua nimekataa kulala huko, nimekaagizia driver, lete matunda na chai. Akaburudika na matunda na chai. Nikirotea akaja. Nikirotea alipokuja, yeye hawezi akanisalimia hivi. Ni mimi nilimuombea akaokoka, akafanya. Kaja akanihug. Hata katoto yake nilikadedicate hapo kwa mkahawa. Aliniletea, in fact ni maji nilienda, aliniletea niwekelee mtoto mikono. Watu wakashindwa, ai, kwani huyu ni nani? Anaheshimiwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Haya, Bwana asifiwe sana. Wakati wa kufunga ni wakati ule kumejaa sausage, kumejaa mandazi, kumejaa niki kiuterega kuria. Hiyo unaziona hivi, na hapa panakuambia hakika tuliagana asubuhi sitakuwa nikikula lunch, sitakuwa na ndio hizi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kapisi ya ugali niliguza na nilipewa kakikombe jana, tulikuwa na wachungaji wa makanisa 4. Nikapewa, nikajua hawa wataona ni kama staki waku, kasema niwekeni kamoja. Bwana asifiwe sana. Sababu gani? Ninataka ile Bwana imeandikwa kwa Biblia itendeke kwa maisha yangu. Ibada kama hii siyo ile unasema unaenda kwingine ama unaenda chama. Tutigane na ciama cia Sunday. The Sabbath day should be made holy. Bwana asifiwe sana. Na ninataka kusema vile nimesema, kuna wale ambao ulifunga ukisimamisha ombi kwa Bwana. Pokea as I speak now muujiza wako in the name of Jesus.
Pokea hiyo muujiza, maana Jehova ni mwaminifu, Yesu ni mwaminifu. Ukafunga kwa mtu akombolewe. Pokea ukombozi in the name of Jesus. Ukafunga kwa familia irejeshwe. Receive the restoration of that family in the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana. Hii mwathani agocwo. Tunafunga kwa sababu kuna vita zingine. Elewa. Sababu ingine ya kufunga, ambia jirani, we angalia uso. Ũguo no ti ũkũhiana haro. Agũthagũthĩtwo nĩ tũtaimono, akagũthagũthwo nĩ andũ. Mimi sikuhurumii. Naomba usiangalie huyo neighbor, mimi sikuhurumii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kufunga na kuomba kunafanya Bwana aingilie vita zako. Hii, Bwana asifiwe sana.
Vita zako Jehova hataingilia na atatazama ukiteswa mpaka wakati ule utakapofanya neno lako ufunge na kuomba, maana vita Bwana Yesu anaingilia wakati ule umetii neno la kufunga na kuomba.
Tupatie Second Chronicles chapter number 20 ili uelewe. Bwana asifiwe sana. Kuna vita unapitia. Mwathani agocwo. Nikiwa hapa nikaambiwa na Mungu kuna watu hawatakuja, hawakukuja kanisa, wako na vita. Hizo vita hazitawaondokea mpaka wakati ule watakaa kama neno. Nikaambiwa na Mungu nikiketi hapa, ndugetĩkagĩrie mũtungatĩri kama mwalimu wa Sunday school amekosa kuja kanisa ahuru mate, halafu ukija tigana na ũtungata ũcio ndũgateithie Ngai. Ũcio nĩ ũtungata wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ũtararĩ kuo maratungatagĩrwo nũ? Ikiwa ni teens na wewe umeji excuse a whole month, tigana na ũtungata. Ona niĩ ingĩ exempt ũguo ndiagĩrĩire kũmũtungatĩra. Bwana asifiwe sana. Hii Bwana asifiwe. Kazi ile unafanya wewe ukikosa kuenda, unangojea mshahara, nayo hiyo haina mshahara.
Uelewi hata unahudumia Mungu. Mungu ni yeye mwenye watoto. Mungu ni wewe mwenye kids. Mungu ni yeye mwenye kwaya. Bwana asifiwe sana. Wakati ule umejiabsent, wĩciragia wĩra ũcio wa Ngai ũrutagwo nũ? Ngai akũmbire ũmũrutĩre wĩra. Haya, Bwana asifiwe sana. Uliza jirani, wewe huonekana mara ngapi kanisani? Ndio vita zimejaa kwako. Kazini vita, nyumbani vita. Bwana asifiwe sana. Ukija kanisani unaleta vita. Halafu unawekelea shetani, tigana na kuigĩrĩra ngoma. Haya, Bwana asifiwe sana. Bwana, kuna wengine soma pale. It happened after this, wale walienda shule ile na fees ikalipwa. It happened after this that the people of Moab with the people of Ammon. Hiyo ni jeshi mbili, watu wa Moabi na watu wa Ammon, and others with them besides the Ammonites. Simamia hapo. Kulikuwa na jeshi ya Moabi, kulikuwa na jeshi ya Amoni, kulikuwa na jeshi zingine. Najua ukiwa kula na ingi. Kuna mtu ako na ugonjwa, kuna mtu ako na shida ya pesa, kuna mtu ako na shida boma imeharibika, kuna mtu ako na shida watoto ndio hao unashindwa uwafanye nini, kuna watu wako na shida hawana amani. Hiyo yote ni jeshi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sikiza, came to battle against Jehoshaphat. Jeshi hizo zote. Hebu tusikie Jehoshaphat alisema nini. Then some came. Soma. Then some came and he told Jehoshaphat, saying, a great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazazon Tamar. Kuna jeshi inakuja kutoka ng'ambo ile ya bahari. Hiyo jeshi sitaki, kuna imetoka kwa wachawi, kumeitoka, kuna wale wanakuombea mabaya. Hey, Bwana asifiwe sana. Kuna na kichwa yako unasikia sasa huna amani. Mwathani agocwo. Hey, Bwana asifiwe sana. Wako familia unaona hakuna nini, unashindwa ni nini. Bwana asifiwe sana. Ilifanyikia Jehoshafatu. Hebu tusikie alifanya nini. And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and he proclaimed fast throughout all Judea.
Na Jehoshaphat akajawa na uoga na hofu na akatenga, Bwana asifiwe sana, akaamua kutafuta Bwana. Ambia jirani, kufunga ni njia ya kutafuta Bwana. Bwana anapatikana kwa kufunga, si kwa uoga.
Jehoshaphat hapa tunaambiwa aliamua kutafuta Bwana. Wewe wakati kuna shida unaenda kutafuta nani? Kuna na hope kanisa hili ndokahoera ukahoerwo ni ukeongererwo ndaimono. To moko mothe ũngĩthiĩ ũigĩrĩre ũneane Kongo ũigĩrĩrwo. Ukitoka hapo unarudi hapa wakati ule umepagawa na hutuambii. Hutuambii wakati huo hutuambii ulienda ukawekelea. Ukaambiwa pagusa pepo, pagusa pepo. Wewe nduguthire haha uri wona ndaimono ikihatwo na kihato. Na mapepo inafukuzwa by prayer and fasting. Haya, Bwana asifiwe sana. Jehoshaphat akaamulisha, nitatafuta Bwana. Akaamua njia ya kutafuta Bwana, akasema, akatangaza kufunga Juda yote, watu wote wafunge. Hebu tusikie ni watu wagani walifunga. Wewe ambia jirani, wewe ikiwa hukufunga ulituni wewe unatuangusha. Hii ilikuwa fasting ya kanisa yote. Mũgũthagũthe ũmwĩre nĩwe ũratũma gũkũ ũratũthumbũrũkagiria ciama na morirũ ihanĩke. Gwatangathwo haha, alitangaza kufunga the whole Judah. Nilitangaza tufunge 7 days na nikatangaza vizuri. Wewe ikiwa unasikia ukikula, usipokula breakfast utakufa. Kula breakfast, wachana na lunch. Hiyo Bwana asifiwe sana. Ikiwa wewe unasikia usipokula, juu niliuliza hao, juu walikuwa wakikula sana hao wamama, nyinyi mnafunga lini?
Sema niĩ ndĩraigua no nguire ingĩrara itarĩte. Nikamwambia ndio mko na magonjwa. Furthermore, wachana na sapa. Kula sapa kitu kidogo sana. Unaenda kulalisha mwili haifanyi kazi. Chakula ni ya ufanye kazi ucho itumike. Bwana asifiwe sana. Unaona wengine hata kuamuka mapema ni shida, mwili ni udhaifu. Wĩkĩrire sapa, wekĩra ngima. Ndũreke mbeca cia ngima cikaikare mũhuko. Unazihitaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Juda, ni Juda yote iliambiwa ifunge. Mimi nikatolewa lawama nikasema kila mtu afunge. Soma pale usikie. So Judah gathered together. Nikasema tutakutana Friday kwa maombi. Usishike. Mimi nikutane maombi half kesha kwa sababu youth wako na mkutano jana hapa ili tuombe ombi la umoja. Uliza jirani, wewe ulikuja? Muulize vizuri. Najiuliza mimi, najiuliza, je, maisha yangu yakikoma leo na nikilala kimya kaburini, je, ni dhahabu teni ya kesha? Wewe hukukuja kesha, hukukuja soma pale. So Judah gathered together. Judah gathered together. Wewe ukasusia mkutano wa kuja maombi ya pamoja, ukaamua ufanye biashara. Niko na uhakika nĩ matuonire indo ingĩgũteithia. Na ninasema nikiwa niko na uhakika hukupata kitu chaweza kukusaidia, maana mimi nilitangaza kama mchungaji tukutane pamoja. Hebu usikie kama kanisa ya hiyo ilikuwa ya Juda ilikuwa na ukichwa. Soma usikie. Hallelujah. Tusome usikie. So Judah gathered together to ask help from the Lord. Walikusanyika pamoja waitishe msaada kutoka kwa Mungu, maana wamezingirwa na jeshi tano. Msaada unatokana kwa kufunga na kwa kuja pamoja. Wewe ũgĩciria wĩ mũũgĩ kũrĩ Ngai. Ndiko niĩ ndigũkũũria, ũrĩ nĩ mũkwĩrana na Jehova we mwene. Bwana asifiwe sana. Soma. So Judah gathered together to ask help from the Lord, and from all the cities of Judah they came to seek the Lord. Wakatoka mataifa yote ya miji yote ya Juda, wakakusanyika mahali pamoja kutafuta uso wa Bwana. Wewe ukiambiwa muulize, mwambie ninakuuliza kwa upole. Eric nisikia alituimbia kwa upole akili zangu zikuelewe, rudia rudia kama vile kwa mtoto nisisahau neno la Bwana asifiwe sana. Huyo ni mzuri, aliimba arudiwe kama mtoto ili asisahau. Thĩna nĩ kũgimara mũno. Ithuĩ twĩ ciana cia Ngai. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mzima kwako nyumbani, lakini wewe ni mwana. Bwana asifiwe sana. You are a child of God. Biblia ikasema, yani miji yote ya Juda wakaacha kazi zao wakakusanyika pamoja ili ombi la umoja na kufunga kwa umoja kunafanya maajabu na miujiza itendeke. Bwana asifiwe sana. Kunafanya Bwana ashuke asaidie watu wake. Niposa wakati kanisa la leo, haswa kanisa la Deliverance Church, na waombea mkombolewe, mkombolewe na Bwana, maana ni nyinyi mumejiweka kwenye kifungo, ni nyinyi mumejiweka kwenye kifungo. Bwana anashuka mahali kuna umoja. Zaburi 133, mahali watu wamekusanyika kwa umoja na kwa pamoja na kwa kubaliana. Biblia inasema mahali pale Bwana anatembea, na akitembea mahali pale anaachilia baraka na anaachilia maisha marefu,
Anaondoa kifo cha haraka, anaondoa ufukara, anaachilia baraka, maisha yabadilika. Lakini hao watu ni lazima watii, waache kazi zao. Haleluya, waache kilio, warudi kwa Bwana, watafute uso wa Bwana wakiwa pamoja, na hiyo familia itaponywa, hiyo ugonjwa utaondoka katika jina la Yesu. Kazi ya mikono itainuliwa, maana ataachilia uzima kwenye hiyo kazi, ataachilia uzima kwenye hiyo mwili, ataachilia uweko kwa hao watoto, mapepo yaondolewe, uzima urejeshwe, maisha marefu yapatikane. Shangilia Bwana, celebrate Jesus. Watu wa Juda kauni zote wakakuja pamoja, wakafunga, wakaacha mbuzi na ng'ombe.
Hiyo ni kumaanisha pia jirani, ona ngũkũ nĩ cia fastire. Wakasema pesa ya mayai ikose leo, hata ng'ombe maziwa ikose leo. Tumeenda kutafuta uso wa Bwana, nyinyi Bwana wahurumie. Wewe ulijifanya ni wewe Alfa na Omega. Wewe ati ni mimi hapa ni kwangu siwezi nikaacha. Bwana ni agocwo. Hii si kwako. Hata ukienda leo na tukuende hapa tuseme nini, tuimbe wimbo na msiende haraka. Haya Bwana, mara turaona Yesu kuo. Hata tuimbe, unafikiria huko kwako ikiwa ndio kutasimama? Si wewe ũrũgamagia nĩ Ngai. Hawa watoto si wewe, ni Mungu. Wacha kulinga na mzee waku waruta ku. Kotaramuonire na magego thate tu. Wachana na yeye, enda utafute uso wa Bwana. Maembe shindwe. Ndũthiĩ we ũmathe ũthiũ wa Ngai. Na no ũkorwo mũtiaranagĩria. Ona mũtiheanaga irio. No gũkũ mũrauga ndingĩenda irio tirauga ũyũ nĩ wakwa. Okorwo mũtinyitanaga moko tiga ũrimũ, tiga kũmũnyita hau. No okorwo nĩ mũnyitanaga mũciĩ, ona mwakĩthiĩ kĩrĩa-inĩ nyitanai. Rĩu tuge haha twambĩrĩrie kũruta ũrimũ na Jane haha tũke tũnyitanĩte moko. That is pretend pretense. Kuonyesha watu. Wamora tutinyitanaga, titia tunyitanĩte moko na Jane. Na tuikarĩte miaka 32 kĩhiko-inĩ. Lakini hapa unataka Wakristo ati tunataka kutuonyesha. No kwa mũtinyitanaga tiga ũrimũ, tiga pretend. Uko mwitana we uka muite we. Uko mwitana hane han itana hivi. Na hata ya Mungu ufanye hivyo. Bwana asifiwe sana. Ninasema watu wote walikusanyika wao. Kwa hivyo kuna watu kanisa hili walizuia Bwana kutenda miujiza Friday. Kwa sababu wewe tukiomba hapa unasema wekelea, pindua hiyo nyama, pindua side hii ingine. Wewe ukamua badala ya kupokea muujiza ukapokea nyama. Si saa hii tuna break fasting saa hii. Ndũgĩthiĩ rĩu tũgĩthiĩ ũkũrĩa nyama ĩyo na wenda kũmĩrĩa hwaĩ-inĩ. No korwo nĩ ũrabastaga ndũgakĩmĩrĩa, wamĩrĩa ũru ũmenye ĩkũrũgama nda ũguo. Hiyo Bwana asifiwe sana. Wote walikusanyika kuomba. Bwana asifiwe. Na walikusanyika kufunga. Friday ilikuwa siku ya kuachana na sapa. Hata wale walikuwa tuliwachelewesha na dakika 15 niguo koreirĩtwo. Uliza Jane kama niliguza kitu. Mimi mambo hiyo story. Furthermore, sasa nimejizoesha. Mimi hiyo story ninaenda nikimalizana nayo. Na sitakufurahisha nikija kwako Gilbert. Na ukinisukuma sana umwambie ndwĩtiwe ũrahete irio hwaĩ. Please, tigana nacio nĩngũikara ũguo. Na wenda kuhe rũciũ breakfast ũkahe ũnjĩre tũcemanie wone ũrĩa ngagĩcugurikĩra. Na ndũkanauge ndũrĩ indo. So enda usikie. So Judah gathered together to ask help from the Lord. And from all that cities of Judah, they came together to seek the Lord. Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court. Jehoshaphat Simama mbele ya umati huo wote. Endelea. And he said, O Lord God of our fathers, are you not God in heaven? And do you not rule over the kingdoms of the nations? And in your hand is there not power and might, so that no one is able to withstand you? Hii ni ombi ile Jehoshaphat aliomba.
Akaomba ombi akasema, E Mungu Baba, si wewe ndiye Mungu wa mbinguni?
Hebu iwe ombi lako leo.
Sema, E Mungu Baba, si wewe ndiye Mungu wa mbinguni, na si ni wewe unayetawala maufalme na taifa zote? Si ni wewe unayetawala hata mwili wangu? Si ni wewe unayetawala hata boma yangu? Si ni wewe Jehova unayetawala hata kanisani? Na si mkono wako, si mkono wako,
Sema maombi iko na afya.
si mkono wako uko na nguvu na uwezo ya kwamba hakuna yeyote aweza himili nguvu zako. Bwana, ni wewe ninayeitia, ni wewe ninayeitia. Ewe Mungu mwenye nguvu, ewe Mungu Baba yangu, wewe ndiye Baba yangu, wewe ndiye unatawala mbingu na ulimwengu, ni wewe unatawala wanyama na ndege za angani, ni wewe unaamurisha hewa, ni wewe unaamurisha maji. Baba wa mbinguni, si mkono wako ni mkono mwenye nguvu, si mkono wako ni mkono mwenye nguvu.
Rĩu rĩhoyagwo andũ marũgamĩte.
Si mkono wako ni mkono mwenye nguvu. Ndwĩre Ngai githĩ guoko gwaku ti guoko kũrĩ na hinya, guoko gwaku nĩ guoko kũrĩ na hinya na ũhoti, laweza shindana na nguvu zako na uwezo wako. Hakuna jambo laweza shinda nguvu zako na uwezo wako.